Mafanikio haya tunayojivunia leo kwenye Chuo Kikuu Huria pamoja na vyuo vikuu vingine hapa nchini au sekta mbalimbali yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na wataalamu wetu kuhimili ipasavyo matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Mifumo ya TEHAMA ni njia nafuu na ya uhakika zaidi katika kuwezesha wanafunzi kupata mafunzo yao, hususani elimu huria na masafa. Na nataka nizungumze vizuri eneo hili kwa sababu pia tunao vijana wetu kutoka kwenye shule zetu za sekondari hapa mjini, kwamba kupanuka kwa teknolojia ya TEHAMA kunamwezesha yeyote, awe ni mwanafunzi wa sekondari, awe ni yule aliyemaliza sekondari na yuko anafanya shughuli zake mbalimbali. Kwenu nyie ambao mnaendelea na masomo Chuo Kikuu Huria, mnaweza kupata ngazi hii mbalimbali za chuo kutumia mfumo wa TEHAMA. Nataka niwape taarifa kwamba watoto wote wanaosoma vyuo vikuu vya China walioko Tanzania na ambao wamezuiliwa kurudi wanaendelea na masomo wakiwa majumbani mwao kwa njia ya mtandao. Jana nimeshuhudia pale Dodoma kijana ambaye alishafanya presentation yake kwa njia ya mtandao. Jana amerudishiwa matokeo ya presentation hiyo akiwa amescore alama ya A. Tumpongeze popote alipo. Kwa hiyo ninazo taarifa kwa chuo hiki chetu Huria cha Tanzania kwamba kimeweza kutumia pia mifumo hii mbalimbali ikiwemo huu wa Moodle ambao unarahisisha mawasiliano baina ya wanachuo na wahadhiri kwenye maeneo walimo. Lakini pia nimedokeza sasa kuwa chuo kimeanza kutengeneza video za kozi mbalimbali ambazo zitamwezesha mwanafunzi kupata uhalisia wa darasani kupitia mtandao. Hii inamaanisha kuwa video moja ya mwalimu akiwa darasani inaweza kuwafikia mamilioni ya wanafunzi wakiwa mtandaoni. Lakini pia nataka niwape dokezo moja kwamba tarehe 18 mwezi huu, wiki ijayo, ni siku ambayo iliamriwa kuwe na mkutano wa mawaziri wa nchi za SADC, na mkutano huo utakuwa uje ufanyike hapa Dar es Salaam. Sasa kutokana na hofu ya ugonjwa wa corona, mkutano huo utaendelea, lakini utafanywa kwa njia ya video, na mgeni rasmi atakuwa kutoka Tanzania, atafungua mkutano huo kwa njia ya video. Nazungumza hili ili kuwathibitishia kwamba TEHAMA sasa inafika hatua mzuri. Lecturer mmoja akiwa hata nyumbani kwake anaweza kuwafundisha wanafunzi wake wote popote walipo kwa njia ya video. Kwa hiyo na sasa Chuo Kikuu Huria kiimarishe, kiweze kusajili baadhi ya kozi, watu waanze kuzitumia. Lakini lisiishie tu chuo kikuu peke yake, hata kwenye ngazi ya sekondari mnaweza kujifunza masomo mbalimbali kupitia video, na walimu wetu mnaweza pia kuwafundisha vijana wetu muda wa ziada kwa njia ya video, ili wanafunzi sasa waweze kupata fursa ya kusoma vizuri.